Waislamu tuna haja ya kurudi katika nafasi yetu alotuacha nayo Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Mtume sallallahu alaihi wasallam aliishi miaka 23 akiwa ni mtume, lakini ujumla wa umri wake wote ni miaka 63. Ulipofika umri wa miaka 40, Mwenyezi Mungu akamkhitari sasa na kumthibitisha kwamba yeye ni mtume wa umma huu mpaka kiyama kitakaposimama. Taban walhamdulillah, bwana huyu alifanya kazi ya utume kutekeleza amri ya Allah kwa muda wa miaka 23. Maka pale alikaa miaka 13 na Madina akaenda kukaa miaka 10. Miaka 13 anaupigania Uislamu na kuufundisha na kuusimika pale Maka pale miaka 13, na ikaja amri ya Allah akahamia Madina kule akapiga miaka 10, ikakamilika miaka 23. Ni muda mfupi sana kwa mtu mwenye malengo makubwa kama hayo ya kuwabadilisha watu katika nini walichokuwa wakikiamini, kipi wakikiona, maisha yao yalikuwaje, ikawa sasa wewe unataka uwatoe huko walipo waje katika nafasi nyingine. Miaka 23 ni miaka michache, lakini kwa sababu Mtume sallallahu alaihi wasallam alikiamini kile alichopewa, lakini pia aliamini ikhtiyari ya Allah, kuchaguliwa, kwamba mimi nishachaguliwa, nitaifanya hii kazi. Aliifanya kwa weledi mkubwa, busara, hikma tele, lakini ikubikwa na vitu vitatu. Ikhlasi, alifanya kwa ajili ya nani? Ya Allah. Ukweli, hakuwa na mbambamba, na subira, alikuwa mvumilivu. Vitu vitatu muhimu sana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam alikuwa navyo, na hatimaye akafanikiwa. Ilmu yake, weledi, busara zake, imani yake ikikusanyika na vitu vitatu hivi, ikhlasi, alijua kwamba anachokifanya anakifanya kwa ajili ya nani? Allah. Ukweli, alikuwa mkweli, kuwa muongo muongo, alisimamia ukweli. Chukua hizi, chukua hii, safiri nayo. Na alikuwa mvumilivu, subra. Vitu vitatu hivi ndivyo vilivyomfanya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam akafanikiwa, ulimwengu wote akaujaza la ilaha illa Allah Muhammadu. Jamaa, tunazungumzia wakati huo hakukuwa na simu, hakukuwa na televisheni, hakukuwa na redio, hakukuwa hata na chombo cha haraka cha usafiri, wala teknolojia hii unayoiona. Lakini ndani ya miaka 23 Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam alihakikisha mpaka kwetu Kisiju watu wanasema bismillahir rahmanir rahim. Alhamdu hii niliyosoma hapa ndiyo hii hii, alhamdulillahi rabbil alamin arrahmani arrahim maliki yaumiddin iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in ihdina siratal mustaqim siratal ladzina an'amta alaihim ghairil maghdubi alaihim waladdallin. Ukienda China ni hivyo hivyo, ukienda Kondoa kwa kina Imam Jafari ni hivyo hivyo, ukienda Kilwa ndio hivyo hivyo, ukienda Sambaani huko juu kabisa kwa Mashai huko ni hiyo hiyo tu, hamna alhamdulillah nyingine. Au ushakutana alhamdulillah nyingine? Na kadiri ukitaka kuweka alhamdulillah nyingine inakufa kifo cha kawaida. Hamna kupambana na alhamdulillah ya miaka 23. Tena alhamdulillah yenye kazi, labda wewe ukauamini tu. Yaani anakwambia mwenyewe mwenye kusema alhamdulillah mara 7 Akayasomea maji ni dawa. Kasema hivyo Muhammad bin Abdullah sallallahu alaihi wasallam, na kweli ni dawa. Tatizo sisi alhamdulillah tunaifanya sio dua wala sio dawa. Yaani tukitaka kusoma dua ndio tunasema Fatiha, alafu alhamdulillah rabbil, tunangojea dua hii yenyewe nini bwana? Hii yenyewe hii ukipiga kweli kweli, alhamdulillahi rabbil alamin arrahmanir rahim maliki yaumid, dawa haina haja kutanguliza Fatiha alafu tufanye dua hii, inatosha. Allahumma ilmuka kafi ani suali faj'al lana haqqan min almaqali Allahumma bihaqqi fatihati alkitabi aghnina ani suali. Watu walisema maneno hayo, habari ikaisha. Nini bwana? Alhamdu. Miaka mingapi? 23. Na hata ukija kwenu Kondoa hamna alhamdulillah nyingine hiyo hiyo. Kwa nini alifanikiwa? Alikuwa na weledi, alikuwa na hikma kubwa, alikuwa na imani mtu huyu, lakini alikuwa na vitu vitatu muhimu. Cha kwanza nini nimesema? Ikhlasi. Hebu turudie basi, tuzungumze kwa njia shirikishi hii, tukiondoka hapa tupate jambo. Alikuwa na vitu vitatu. Cha kwanza, ondokeni na ikhlasi nyie watu katika mambo yenu. Cha pili, ukweli, asidq. Alikuwa mkweli, anachokisema ndio hicho hicho. Alikuwa anafunga maneno, hufungui maneno aliyoyafunga Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ufungui, ufungui. Sio sisi sasa hivi tunakuwa na maneno mengi mengi, unaongea na mtu mpaka mnayafunga. Haya, tutaonana kesho au kesho kutwa, mpango wetu ndio huu. Ukiondoka akija mwingine kwa yule yule anayafungua yale, anaendeleza mengine, wewe unakutana na mengine. Haya ndio tulopanga haya. Mtume hakuwa hivyo yeye. Lakad kana lakum fi rasulillah uswatun hasana. Akiwa anafunga maneno yanakwisha. Na moja katika sifa zake bwana huyu hakuwa na maneno mengi. Mineno unasema kuanzia asubuhi mpaka sasa hivi, kama nilivyokuja mimi hapa tangu saa 6:30 mpaka sasa hivi nasema tu, mimi sielewi na nyie mnaonisikia mnielewi. Muhammad alikuwa hivyo. Mswalie Mtume Muhammad. Alikuwa na vitu vinaitwa jawamiul kalim, vineno vifupi fupi. Unamfuata bwana niusie, anakuambia la taghlab, kisha maliza. Niusie, anakuambia usikasirike, ndio kisha maliza. Hata kumwambia niusie bwana, anambia ndio ile ile, usikasirike, ondoka hapo. Imeisha hiyo. Wewe unataka mbona maneno unajiandaa namna ikawa utakudaka mpira, usikasirike, Mtume akwambia toka, kaifikirie huko. Watu wamezama kwa kukataa hii la taghdhabu ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, wamefeli. Umesikia tuli? Mtume alikuwa na maneno mengi, alikuwa na vitu vinaitwa jawamiul kalim. Wataalamu wanaviita alhibatul wafira, alhibatul alikuwa na vitu vipawa vyenye kutekeleza katika ulimi wake. Ahmadu man anzala asdaqal kalam ala nabiyihi liyujizal anam wa khassahu bi afsahil maqali asahihi wa aisaril khisali. Na huyu ndio alikuwa Mtume Muhammad. Mwenyezi Mungu alimpa afsahul maqali, tena asahul maneno fasaha mazuri, hayana uongo, na ukimalizana naye usiende kuyafungua kwake, eti mimi nimeongea na mtume hivi kadha kadha, kisha unakuja wewe anakwambia amefuata yule yule, shamalizana naye wewe. Kwa sababu na mimi watu wa kula rushwa, watu wa kutaka ukubwa, tunaongea maneno, akija mtu mwingine ananitia pesa na vuruga, haki zinapotea, hajulikani mwanadamu. Yani wewe unatembea unawoga. Hakuwa hivyo. Miaka 23. Miaka nasema jana sio mingi, miaka 23. Kwa kazi iliyofanyika miaka 23 ni midogo. Leo nenda South Africa, mimi nimekwenda, alhamdulillah ndio hii.
Nenda Uingereza, wewe ushafika, mwenzangu mimi sijafika, alhamdu ndo hii. Kisiju mimi nakujua wewe hujawahi kuja, alhamdu ndo hii. Kwenu uko wapi? Sijui Mbeya, alhamdu. Popote katika kila sehemu ukifika, hamna alhamdu nyingine. Miaka 23. Kwa nini alikuwa hivyo bwana mkubwa? Na sisi tunatakiwa tuwe vile. Waliomrithi mtume wakati ule, hao wanaitwa maswahaba, walikuwa hivyo. Mimi na wewe tumeyaacha hayo, na sifa yetu kubwa ni kinyume cha hayo, na tumejawa na woga wa hali ya juu katika kusimamia dhana na fikra zetu.
Hii ni Mtoro TV.